Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kukatika ghafla na kurejea kwa umeme ukiwa na nguvu zaidi ni suala linalolalamikiwa na baadhi ya wananchi kwa kuwa limesababisha kuharibika kwa vifaa vyao vya kielektroniki. Miongoni mwa vifaa vinavyoelezwa kupata hitilafu ni pamoja na majokofu, runinga, redio na pasi. Wakati mafundi wa vifaa hivyo wakijiongezea kipato kutokana na idadi ya wateja kuongezeka, wamiliki wake huingia hasara ya kuvitengeneza. Si hilo tu, miongoni mwa wamiliki wa vyombo vilivyopata hitilafu hawawezi kufidiwa kutokana na kutokujua ni utaratibu gani wafuate au kwa kutokidhi matakwa ya kuwezesha kupata fidia. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ndilo huzalisha na kusambaza nishati ya umeme nchini, na hapa msemaji wa TANESCO Kenneth Boymanda anaeleza hatua za kufuata ili kuweza kupata fidia.
Na taratibu zipo tu wazi kwamba mtu ambaye anaweza akapata changamoto ya kuunguliwa na vitu vyake ambavyo imetokana na changamoto kwenye miundombinu ya kusambazia umeme, hiyo TANESCO tunafidia. Lakini sasa ni muhimu tu kuelewa baadhi ya mambo. Sisi tunafahamu umeme ni mzuri sana kwa ajili ya matumizi yetu ambayo tunahitaji, lakini wakati mwingine umeme ukitumika ndivyo sivyo unaweza ukaleta shida. Moja, tunayo miundombinu ya umeme ambayo ni ya shirika, lakini mbili, tunayo miundombinu ya wateja wenyewe binafsi. Mfano kama kwako wewe unayo wiring ya nyumba yako. Wiring ya nyumba yako ni mali yako, lakini ukianzia pale kwenye mita nje kurudi huko nyuma, miundombinu mingine yote ni mali ya shirika. Sasa tatizo unaweza ukalipata kutokea kwenye muundombinu wa shirika ama kwenye wiring yako mwenyewe ndani, na ndiyo maana tunasema hivi, pale itakapothibitika kwamba miundombinu ya TANESCO ndiyo imesababisha changamoto, sisi kama shirika tunafidia waathirika ambao wanapata huduma kutoka kwetu. Lakini la pili, tulieleza wazi kwamba mteja anaweza kuwa na vifaa vya thamani nyumbani kwake. Mteja anaweza kuwa na vifaa vya thamani nyumbani kwake. Ni muhimu vifaa vya nyumbani kwako vile vya thamani kuvilinda kwa kupitia vifaa vya kulinda umeme, kwa maana kwamba moja, lazima kuhakikisha nyumba yako ina circuit breakers kwa ajili ya kuweza kulinda vifaa vyako dhidi ya changamoto ambazo zinaweza kupelekewa na umeme. Lakini mbili, unaweza ukawa na TV yako nyumbani pale, friji, ni lazima kuweka vile vifaa vinaitwa voltage stabilizer ili kulinda vifaa vyako dhidi ya fluctuation ya voltage. Na haya yote tunawaeleza wateja kwenye zile fomu za maombi mwanzoni kabisa. Kabla mteja tujampa umeme, tunamweleza kwamba ni muhimu wateja kuwa na jukumu la kulinda vifaa vyao vya gharama kwa kuweka vifaa kama hivyo. Sasa wakati mwingine yako matumizi ambayo sio sahihi ya umeme ambayo pia yanapelekea vifaa vya wateja kuungua. Na ndio maana tunasema kwamba mteja pale anapata changamoto, sisi kama TANESCO tunakwenda kwenye nyumba ya mteja ambaye anapata huduma, alafu tunakwenda kuangalia whether chanzo cha kupata hitilafu hizo kwenye vifaa vya mteja ni kwa sababu ya TANESCO ama ni kwa sababu nyingine ambayo inaweza kabainika.
Kwa majina naitwa Isa Sarehe Kaniki. Mimi ni fundi wa mafriji, maredio na ma TV. Ndio shughuli yangu kubwa hiyo nahusika nayo.
Labda ungetuambia, usinyanywe nyanywe. Labda ungetuambia sasa kwa upande wako ni kuhusiana na katika kwa umeme wa mara kwa mara, labda kunaleta athari gani hasa kwa wakazi wa hili eneo, na ukiwa kama fundi, je, unapokea hivyo vifaa ambavyo vimeungua na umeme?
Vifaa tunapokea kwa changamoto hii ya umeme ambayo unakata na kurudi, unakata na kurudi. Viko baadhi ya vifaa ambavyo vinaungua ungua na tunavipokea, mfano kama ma TV, mafriji. Changamoto hiyo ipo na tunapokea hivyo vitu.
Labda ungetuambia kwa upande wenu kama mkiwa kama wa mafundi sasa wa hivi vifaa vya umeme, labda nyinyi mnapata changamoto ipi hasa umeme unavokatika?
Ufanisi wenu wa kazi unakuwa mgumu kwa kiasi gani?
Changamoto kubwa. Kwa mfano kama leo umeme hakuna. Umeona kuna kazi kibao zimelala, kuna friji hiyo, umeona kuna TV ndani, nashindwa kuzitengeneza kwa sababu hiyo changamoto ya umeme. Toka asubuhi mpaka sasa hivi unavyoona tuko tumekaa tu hapa. Hatuna chochote cha kufanya. Kwa changamoto ya umeme ni changamoto kubwa sana. Ukiacha kwamba tunapokea sawa kazi, umeme unapokatika zinakuja kazi, lakini bado huwezi ukafanya kazi ikiwa umeme hakuna. Umeona? Kwa changamoto ipo, changamoto ni kubwa sana.
Kwa jina naitwa Safina Huseni, nakaa Mburahati, nipo nafanya biashara ya duka. Jamani, tunapata shida kutokana na swala la umeme. Tunashindwa kufanya biashara kwa ajili ya swala la umeme, ukatikaji wa umeme. Juisi tunatengeneza zinaharibika, maji hayawezi yakatoka, mtu hawezi kunywa maji ya moto kutokana na hali halisi ya joto, unakuta biashara inakuwa ni ngumu. Sasa tunaomba kama waziri wa bwana nani huko wanatusikia, watusaidie kutokana na swala la umeme. Hali imekuwa ngumu, tunahangaika kutokana tupate 200 300 tupate kupeleka watoto shule, vinashindikana.
Labda ungetuambia kwa upande wako ukiwa kama mwanamke sasa, ukiachana na hii biashara yako, unavyorudi nyumbani labda umeme ukawa hakuna, pia unapata athari gani?
Ninaporudi nyumbani ninapata adha kwa sababu natoka hapa saa 1:30, nafika nyumbani kupika ni shida, joto, yani usiku ni shida, watoto wanalia kutokana na joto. Umeona? Ndio hicho changamoto ya umeme ndio inavyotupa shida kama hiyo.
Huku Mburahati kukatika kwa umeme ni mara kwa mara au kuna kipindi fulani au huwa mnaarifiwa kwamba watakata umeme siku fulani?
Yaani hakuna taarifa yoyote ambayo tunaambiwa kwa kesho tutakata umeme. Hiyo inatokea ni ghafla tu anakata umeme, na ni mara kwa mara wanakata umeme. Hatujajua tatizo ni nini. Kama ni swala la mgao tungeambiwa kabisa kuwa kuna swala la mgao ili tujue. Maana tungejua kuna swala la mgao hata tusingetengeneza hizi juisi za kuharibika. Juisi za matunda huwa zinaharibika, tofauti na hizi juisi za viwandani ni vigumu kuharibika.
Kwa sasa tumekuwa na changamoto kubwa sana ya umeme kukatika na vifaa vya watu kuharibika kwa wingi tofauti na kipindi cha nyuma. Bahati mbaya sokoni kuna aina nyingi za TV zilizoingia kwa sasa. Hasa unakuta mteja yeye ananunua kile kitu ambacho anakimudu. Hasa ikiwa kuna tatizo la changamoto hii ya kukatika kwa umeme, unakuta kile anachonunua kweli amekinunua cheap, lakini unakuta hakina ule uimara. Kwa hiyo inapelekea yeye kuingia kwenye tatizo la TV yake kuharibika kutokana na TV haistahimili hilo tatizo la umeme kukatika.
Na labda tukiangalia kwa vifaa ambavyo vinaungua hasa, tubase kwenye upande wa TV, ni vifaa vipi vinaungua ndani ya TV kwa sasa hivi?
Okay, kwa sasa hivi ni power supply pamoja na motherboard. Tunavyoongelea power supply ni sehemu ambayo umeme huwa unaingia, unaathiri eneo la power supply wakati umeme unaingia.
Wateja kuhusiana na kuungua kwa hivi vitu, labda wana react vipi labda kulingana na cost iliyopo?
Kiukweli hata kama ni wewe usingelipokea vizuri kwa sababu ni ghali, ni ghali. Inatokea mwingine unakuta ni mpaka kiagizwe ndio kifike hapa. Kwa hiyo unakuta halipokei lile kwa nini, haichukui kwa kawaida, inakuwa ni lazima ichukulie ni very heavy kwa sababu ya kifaa chenyewe kinapatikana kwa tabu, upatikanaji wake ni kwa shida kidogo.
Kwa mfano kama kwa TV ya nchi 32, hicho kifaa kikiungua, cost yake ni kiasi gani?
Inategemea na model ya TV. Ikiwa inategemea na model ya TV, unakuta kuna kama ni motherboard, unakuta ina range kwenye 80,000. Hiyo ni Motherboard kama motherboard ambayo ukija kukompea na yeye labda alikuja kununua TV labda 180,000, alafu kadi yake imeharibika, unamwambia ni 80,000, kiukweli hawezi kukuelewa. Ndio maana unakuta mara nyingi tunapata changamoto za TV kukaa kwa fundi kutokana na changamoto kama hizo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.